Kwa jinsi ukizitazama takwimu za mchezo mzima zilivyokuwa na kile ambacho kimetokea, ina maana Simba kupoteza katika mchezo huu hakuna kilichoshangaza, hakikuwa ni kipigo cha kushangaza. Kwa hiyo kwa takwimu tu inaonyesha wazi kwamba mnyama alikuwa alistahili kufa kwa takwimu hizi hapa. Job, kwa jinsi ambavyo uliangalia game approach ya Simba ambayo walikuwa nayo na jinsi mwalimu alivyopanga kikosi chake licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji muhimu, unadhani kitu gani ambacho pengine walikosea?
Siwezi nikasema kwamba kuna mahali walikosea. Unajua kipigo cha 2-0 ugenini ni kipigo cha kawaida, sio kipigo cha kutisha kwamba umepoteza nyingi. Of course ingeweza kuwa zaidi ya 2. Ukichukua kosa ambalo alikuwa amecommit Aishi Manula, then jamaa alishindwa kucapitalize kwenye empty net pale, maana yake ingekuwa 3, na pengine kama kuna nafasi zingine angetumia vizuri ingekuwa zaidi, lakini at the end of the day tutazungumzia kile ambacho kimepatikana kwenye mchezo wa jana 2-0. Hawakuwa na mchezo mbaya sana, the approach was fine, lakini idadi ya wachezaji ambao wameikosa ni kubwa mno na ni yenye quality kubwa ambayo ingeweza kutatua baadhi ya matatizo kwenye baadhi ya maeneo, hususan kwenye eneo la kiungo. Lakini aina ya magoli ambayo Berkane wamepata, goli la kwanza, magoli yote mawili yamekuja kwa njia ya mipira iliyokufa. Goli la kwanza huna wa kumlaumu isipokuwa utamsifia mpigaji. Mpigaji alipiga free kick nzuri sana, haizuiliki unless otherwise labda Aishi angekuwa tangu asubuhi yuko kwenye mwamba ule anausubiri ule mpira, ndio pengine angeweza kucheza ile free kick, lakini free kick ilikuwa well taken. Goli la pili nadhani kuna uzembe mkubwa sana kwa mabeki, kwa sababu achilia mbali yule aliyepiga kichwa, nyuma yake kulikuwa na mwingine naye ameruka tena free. Yani kulikuwa na watu wawili ambao wameruka free headers ndani ya box. Kwa hiyo either yule wa mbele angeukosa mpira, wa nyuma yake alikuwa na advantage ya kuucheza. Hapo ndo unapokuja kujiuliza defenders wako wapi. Ukiangalia vizuri kama sikosei, Onyango amekuwa isolated na mtu, amekuwa pinned na mtu katikati, tuseme katikati ya box huku kuelekea kwenye mwamba wa pili, lakini Inonga ni mtu ambaye naye alikuwa ni ball watcher, yani amekaa na anaangalia walioenda juu wanafanyaje. Inawezekana hakuwa kwenye better position na hakufanya proper marking ya kujua kwamba anatakiwa kae wapi. Moja Onyango pamoja na Inonga ni watu ambao wanasaidia sana kwenye aerial balls. Kwa wale ni watu ambao una account moja kwa moja, kwa sababu kwanza ni ma center back, lakini height yao, Onyango sio kama na height kubwa, lakini mtu ambaye ni mzuri kwenye mipira ya hewani. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sana watu wawili kwenye kucheza mipira kama ile set piece. Kwa kama Onyango ameshakuwa pinned katika eneo lingine, Inonga ndio mtu ambaye alitakiwa kuanticipate kwamba katika ile near post pale, kutoka katikati kuja kwenye near post, lile eneo alitakiwa aliangalie yeye kwa umakini zaidi. Na then vile ukiangalia ile clip kwa makini, mtu ambaye anaonekana ni wa karibu na wale watu ambao wameruka zile free header, of course ni Inonga. Kwa that ile ilikuwa ni kosa. Unaweza ukasema kama labda pengine mpira ulipompita Aishi angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile, lakini unajua kichwa ni kitu ambacho huwezi kuanticipate kinaenda wapi. Kwa hiyo kwa muda ambao ulikuwepo kureact kwa Aishi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo huwezi kuweka hiyo blame kwa Aishi isipokuwa defense namna ambavyo wamefanya. Sijaelewa kati ya man marking na zonal marking walikuwa wanafanya kitu gani kwenye kuzuia ile set piece. Kwa sababu kwenye kuzuia set piece pia kuna namna nyingi. Unaweza ikawa ni man to man marking na inaweza ikawa ni zonal marking. Kwa hiyo Simba ilikuwa ni mixed kati ya man to man na zonal marking. Na ndio maana kuna wengine wamekaa na mtu na kuna wengine wako free. Yaani unakuta kuna wachezaji wa Simba wao wenyewe wako free na wachezaji wa Berkane wako free. Kwa hiyo kulikuwa na mixed ya man to man marking na zonal marking kwenye kumaki mpira mmoja wa set piece. Na miongoni mwa vitu ambavyo timu za Afrika Kaskazini wako strong ni aerial balls. Timu zote za ukanda wa Kiarabu, sijui kuanzia Morocco, Tunisia, Egypt, zile aerial balls ni mipira ambayo wanakuwa wanaweza sana kuitumia kwa sababu kwanza ya height zao, limping ability yao iko vizuri sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo walipaswa kuwa navyo makini, kujua kwamba hizi ni moja kati ya maeneo ambazo timu kama hizi hutumia sana kama eneo la hatari. So far msimamo wa kundi jinsi ulivyo, Simba anasimama katika nafasi ya pili, lakini yeye anayemfuatia watatu na wanne wote wako na equal point.
Ya pili sasa na
Simba anarudi nyumbani.
wanatofautiana mabao tu.
Kinachomweka pale sio tu kanuni ya mabao, ni kanuni ya kwanza ile ya head to head jinsi ilivyo against each other, ndio ambayo inamweka yeye katika ile nafasi, kwa sababu ukiangalia manake ASEC Mimosas alimfunga, Jendamaria alitoka naye sare ugenini.
Head to head. Okay. Okay. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa considered kabla ya kuja kwenye magoli ya kufunga na kufungwa ambavyo ndio vimemfanya Simba anakuwa kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo hapo sasa kwa Simba mchezo unaofuata dhidi ya Berkane ambao unakuwa ni nyumbani, nadhani tarehe 13 ni must win game, imweke katika nafasi ya kufikisha pointi 7.
Yes. Yes. Must win.
Na hapo sio hiyo tu, sio na michezo miwili pia kwa Mkapa.
Yes.
Yes, lakini wanakuja kwanza kukutana na Club Berkane. Inonga amekuwa katika fomu nzuri sana katika michezo ya hivi karibuni. Jana fomu yake umeionaje? Kwa sababu umemsikia Job kwa makini kidogo, kuna mahala pengine ambapo alipaswa kumark mambo yakawa tofauti, lakini angalia kuna wakati fulani alipitwa na ikawa shughuli kweli. Aishi Manula akafanya kazi ya ziada na kuokoa ule mpira.
Nafikiri timu nzima ya Simba jana morali ya wachezaji haikuwa ambayo inastahiki. Morali yao ilikuwa ya hali ya chini sana, na hata hiyo ikasababishia wao kucheza rafu nyingi ambazo zilikuwa hazina maana yoyote, na moja ya hizo rafu ambazo walikuwa wanacheza ndio ikapelekea wao kuconcede goal la kwanza. Ulikuwa unatarajia kwenye game ya jana Simba ni wa control mchezo, kwa maana si kwa maana kwamba wa take possession wao ndio wawe na possession kubwa, lakini kwenye moment muhimu wao ndio wafanye Berkane wa struggle sana. Ukiangalia pressure ilikuwa kwa Berkane, sio kwa Simba. Simba yupo ugenini na tayari kuna michezo ambayo ameshinda, kuna michezo ambayo amedraw. Berkane alikuwa tayari ameshatoka kupoteza ugenini, na hata ukiangalia kwamba approach ya Berkane ilikuwa ni kwenda kushambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Na kwa aina ya wachezaji ambao walianza jana kwenye kikosi cha Simba, aina ya mfumo ambao waliamua kuutumia, kulikuwa kuna zaidi ya masenta back watatu ambao washawahi kucheza kwenye hilo eneo la ukabaji na experience yao ni kubwa. Inonga alikuwa uwanjani, Kennedy Wilson alikuwa uwanjani, Josh alikuwa uwanjani, Erasto pia ameshawahi kucheza fullback, ameshacheza center back. Ulikuwa unategemea waongozi wenzake kuwa compact sana na uwezo wao wa kuzuia uwe wa hali ya juu sana. Hapo hapo usisahau kulikuwa kuna mawingback wawili, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, walikuwa wanatumia back three. Kwa walikuwa wanategemea wao uwezo wao wa kuzuia uwe mkubwa sana kwenye moment muhimu, wawe compact sana, alafu wasubirie Berkane kwenye counter attack, kitu ambacho kilikuwa hakipo sawa. Mabadala yake ndio hizo akaanza kucheza rafu, na kama alivyozungumza Anwar, yellow card tano
Sio vizuri.
sio idadi, yani sio idadi ndogo ya yellow card, ni yellow card nyingi. Jana Simba alicheza rafu nyingi ambazo zilikuwa ni unnecessary rafu. Kwa hiyo na hata ukiangalia labda wakiwa na mpira nini ambacho walikuwa wanajaribu kufanya, ni kama walikuwa hawana ramani ya kile kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya. Walikuwa wanategemea labda brilliant moment ya mchezaji mmoja mmoja zaidi kuliko kupanga kwamba tukipata mpira nini ambacho tunaweza kwenda kukifanya, kitu ambacho kikaa ni afueni zaidi kwa Berkane. Na kipindi cha kwanza ukaona wakaichukua sana mechi ikawa one way traffic. At least sasa baadaye alipokuja kuingia Bernard Morison ndo kaanza kuona hata Berkane nao wakaanza kujua kwamba kuna mtu ambaye anaweza akatuletea shida kwenye lango letu, na hapo nafikiri ndo hadi Simba wakapata mpira ambao ulienda kugonga posti, kama niko sahihi nafikiri ni Josh Onyango alifanya attempt ikaenda kugonga posti. Sina kumbukumbu sana kati ya Boko ama Josh ambaye alienda kupiga kichwa gongo la posti.
Nini free kick? Kanute, I think.
Kanute.
Ulimpalaza kwenye nani ya
Yes, kwa hiyo unaweza kuona hiyo kwa first half kwa kiasi kikubwa morali ya timu.